Niwapongeze pia wahusika, katibu wetu mkuu ambaye anagombea nafasi ya mwenyekiti taifa kwa kuonyesha nia ya kutaka kupata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Mimi kibinafsi nimpongeze, na mazungumzo yangu binafsi pia niliwahi kumwambia katibu mkuu kwamba hii inaonyesha kwamba hata status yako imekuwa, hadhi yako imekuwa. Kugombea mwenyekiti taifa sio swala dogo, ni swala kwamba hata sifa yake na hata kesho nafasi yake katika jamii ishakuwa tofauti na hapo mwanzo. Kwa hiyo tumpongeze Mheshimiwa Doyo Hassan Doyo kwa kitendo hiki, hata kabla hatujampa kura za kuwa mwenyekiti wa chama taifa, ili tuone kwamba hata wengine waweze kuthubutu huko wanapokwenda. Tumpongeze, tumpe vigelegele. Baada ya hapo, kama nilivyosema wakati wanachukua fomu, niliongelea swala la jenda. Nikasema mimi sina shaka kabisa na wala kama nitaonekana niko biased basi watu wanione biased, lakini swala la jenda kwangu ni very sensitive. Kwa hiyo nikasema kwa kitendo cha Scola kuchukua fomu kama jinsia ya kike, basi hichi ni kitendo ambacho tunahitaji kumpa moyo na kuweza kumpa faraja kubwa au kampani kubwa, ili bibie huyu ajisikie kwamba naye ni miongoni mwa wagombea na anaweza kushinda kiti hiki kama demokrasia itakavyochukua nafasi. Lakini cha msingi kabisa ni kuhakikisha kwamba ikiwezekana Scola ashinde kiti hiki ili tuweze kupata jinsia ya kike. Sina shaka kwamba mpaka wamerudisha fomu kwa hili au kwa hivi tunavyoona, mimi ninaamini 100% kwamba yale yote yaliyoelekezwa ndani ya fomu yamekamilika.
Mimi sina mengi ya kuongea, naomba niwashukuru wanachama wenzangu, niwashukuru wananchi waliojongea kutusupport, pia niwashukuru wanahabari. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa, tunashukuru, asanteni. Sina zaidi.
Kanuni inatutaka tukatafute wadhamini watakaotudhamini kugombea nafasi hii kubwa katika chama chetu ya uwenyekiti wa chama taifa. Zoezi hilo nimelifanya tangu siku ya tarehe 11 tulipoachana hapa, na zoezi hili nimelikamilisha leo. Nimechukua takribani tarehe 11 mpaka leo 19, ni takriban siku 10. Ilikuwa sio kazi rahisi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimesafiri salama. Tumepanda maboti hapa kati, maji yalichafuka sana bahari, lakini tumefika kukutana na wanachama na wametudhamini, na leo tumekamilisha taratibu za kikanuni na kikatiba. Ahadi yangu kwa wanachama, cha kwanza waniunge mkono kwa sababu ni miongoni mwa waasisi wa chama chetu pendwa cha Alliance for Democratic Change, lakini miongoni mwa vijana ambao katika siasa za nchi hii wamezifanya tokea mfumo wa vyama vingi unaanzishwa. Historia yangu fupi, nilianzia CUF, nilikuwa mwenyekiti wa chama wilaya Handeni kwa miaka 17, lakini nikawa mjumbe wa baraza kuu la uongozi la CUF kwa miaka 15 hadi nafukuzwa wanachama mimi pamoja na Hamad Rashid. Lakini nilianzia ADC kuwa mlezi wa chama, nikawa mkurugenzi wa habari na uenezi, nikawa naibu katibu mkuu wa chama, nikawa katibu mkuu wa chama. Mwenyekiti wetu mpendwa Hamad Rashid amestaafu kwa mujibu wa katiba ya chama na ameruhusu kupumzika. Tunampongeza kwa sababu ametekeleza matakwa ya kikatiba. Sasa nafasi ya uwenyekiti imebaki kwa Doyo Hassan Doyo. Ndio kijana ambaye anaweza akakivusha chama. Chama hiki kinahitaji mtu shupavu, mtu ambaye anajitolea, mbunifu, ambaye anaweza akakisaidia chama kufikia malengo yake. Malengo yetu ni kushika dola. Ili uweze kushika dola lazima uwe na chama madhubuti. Chama madhubuti kinaundwa na kiongozi madhubuti. Doyo Hassan Doyo anao uwezo wa kuiwinda ADC na ikaenda kuwa chama kinacholeta ushindani wa dhati na kukuza demokrasia, lakini pia kutimiza malengo yake ya kuwa chama dola, chama kitakachoshika hatamu za dola kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa, Ubunge na udiwani na urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Zanzibar. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wanisapoti, waandishi mniunge mkono, wajumbe waje wanichague tarehe 29 niwe mwenyekiti, niende nikatekeleze majukumu ambayo nawaambia hapa. Ahadi niliyotoa wakati natangaza nia na wakati nachukua fomu ni ile ile, tunakwenda kupigania maslahi ya Watanzania wote katika mifumo ya kisiasa. Watu wana hali ngumu ya maisha, wanahitaji mtu wa kuwasemea katika utaratibu unaokubalika. Serikali iliyopo madarakani iweze kuangalia sera zake upya ili kubadilisha maisha ya Watanzania. Nimekutana na wakina mama huko mikoani, kuna mikopo inaitwa kausha damu, mingine siwezi kuitaja maana ina majina ya matusi. Wale wamama hawana mtetezi, wanapokopa fedha marejesho yao yakitetereka, wanataifishwa vyombo vya ndani vyote. Hali hii nimeikuta Zanzibar, hali hii nimeikuta Shinyanga, hali hii nimeikuta Arusha. Wananchi hawana pa kukimbilia. Nitakwenda kuzishauri taasisi za fedha ziweze kutohoa masharti ili wakina mama wajasiriamali waweze kupata unafuu wa mikopo ili waweze kuendesha maisha yao. Lakini nimekuta jambo lingine kubwa huko mikoani, tunatangaziwa kwamba elimu ya nchi hii inapatikana bila ya malipo. Huko vijijini wananchi, wakati natafuta wadhamini, wanachangishwa kila siku 1000 kwa ajili ya mtoto aende nayo shule. Inaambiwa ni pesa ya mitihani na testi za kila wiki. Kwa hiyo mzee anapata mtihani kabla ya mtihani wa mtoto. Anatoa fedha shilingi 1000 kila siku kwa ajili ya testi zake akiwa shule. Nimekwenda kushangaa kwamba kumbe hata majaribio yanalipiwa shilingi 1000. Naomba Watanzania waniombee nipate wenyekiti niweze kwenda kukosoa sera hizi za serikali za kuwadai wazazi huko mashuleni shilingi 1000 moja kila siku kwa ajili ya majaribio ya watoto, ili kama wana sera ya msingi ya kuwasomesha watoto bila malipo, watoto hao wapate haki hiyo na wazee wapate mapumziko.